Yes, ni Ahoua Jean katika jimu hizi za mazoezi hapa Ismailia Misri, na ni maandalizi kuelekea msimu ujao wa mashindano, kama ambavyo naona jezi namba 10 mgongoni ambaye tayari amekwisha pewa, na of course ni jezi ambayo ilikuwa inavaliwa zamani na nyota wa Kiburundi. Namzungumzia of course mwamba wa Bujumbura Saido Antibazonkiza, ama unaweza kumuita Antibiotic, aliyewekwa nyota wa zamani wa Young Africans Geita Gold na akatimukia Simba Sports Club. Mkataba wake mara baada ya kutamatika amekwisha temwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kupigwa thank you na Zista Malaundi. Anakwenda kujiunga na klabu ya APR ya pale nchini Rwanda. Huyu ni nyota Shadrack, of course, kama huyu ni Ngoma Fabrice Luamba Ngoma, nyota zamani wa AS Vita, nazungumzia pia nyota zamani wa Esperance de Tunis na Al Hilal ya pale nchini Sudan, na huyu ni Ngoma, huyu ni namzungumzia huyu ni of course ni moja kati ya nyota pia ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Huyu ni golikipa wa Simba Sports Club akiwa pembeni yake na Valentino Mashaka ambao of course wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Huyo anayefuata pale mbele si mwingine ni Ayubu Lakred, nyota wa zamani wa Wydad Casablanca na RS Berkane aliyejiunga na Simba Sports Club akitokea katika klabu ya RS Berkane, moja kati ya nyota ambao of course wana uwezo mkubwa wa kukamata mpira na magolikipa haswa kwelikweli, na huyu si mwingine ni nyota huyu wa bwana mdogo tunamzungumzia ni Wonder Kid ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, jezi namba 16 akiwa amevaa jezi yake ya Simba ina chata kubwa la MBet, moja kati ya nyota ambao pia wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu akiwa katika uwanja wa mazoezi. Maandalizi ni lukuki, maandalizi ni mwanana, maandalizi ni jadidi kabisa, na moja kati ya vitu ambavyo vinahitajia ni the great performance towards the next season of the competition. Hicho ndicho ambacho kinahitajika kufanyika kwa namna moja ama nyingine, na ni maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo.